Bado kazi kubwa imefanyika ya kuwarudisha wengine, wengine bado, lakini pia tumeweza kuingiza wanawake wengi wapya kwenye chama chetu kupitia zoezi la GF. Lakini pia katika kipindi chetu tumeweza kufanikiwa kupata wanawake viongozi ambao nadhani walitambulishwa hapa. Aisha Madoga, mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma, Roda Kunchela, mwenyekiti wa mkoa wa Katavi, Grace Shio, katibu wa kanda ya Nyasa, mwanamke pekee ambaye ni katibu wa kanda, Devota Minja, mwenyekiti wa kanda ya kati, mwenyekiti pekee mwanamke katika kanda zetu zote 10. Hitimisho. Baraza la Wanawake wa Chadema limekuwa baraza kiongozi katika ujenzi wa chama, shughuli za kijamii na limesimama imara na kupaza sauti kudai mifumo huru ya uchaguzi yenye kuzingatia usawa wa kijinsia katika nyanja zote. Mwisho, ninawashukuru wajumbe wote kwa kuhudhuria kikao hiki ambalo ni takwa la kikatiba, na Mungu awabariki. Ninawashukuru sana. Nami sasa nichukue fursa hii kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu, kwa sababu inawezekana nisipate fursa tena ya kusimama mbele ya wajumbe wa mkutano mkuu wa BAWACHA Taifa, kwa sababu baada ya hapa tutakuwa tumemaliza muda wetu. Kwa hiyo inawezekana tukafanikiwa kurudi au tusifanikiwe kurudi. Kwa hiyo naomba na mimi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako niweze kuwashukuru wajumbe hawa. Ninawashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmenipa mimi pamoja na secretariat, lakini pamoja na mwenyekiti wetu kwa kipindi chote cha uongozi wetu. Tumeshuka kwenye majimbo yenu, kwenye mikoa yenu, tumefanya kazi kwa pamoja, tumeshirikiana sana. Binafsi nimefanya kazi vizuri na wote, sina shida yoyote na mtu yoyote. Kama ilitokea kuna kukwaruzana, kuna kugusana, kuna kukanyagana, ilikuwa katika kuhakikisha tunatimiza majukumu yetu. Kwa mimi ninawashukuru sana kwa moyo wa dhati kabisa. Ninawatakia kila laheri kwenye uchaguzi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, ninaomba kuwasilisha. Asanteni sana.
Peoples! Mechoka kweli kweli. Hamjachoka eh? Sasa waheshimiwa viongozi, jana taarifa hii tuliweza kuipitisha katika kamati tendaji ya BAWACHA Taifa. Sasa kiukweli ilionekana ina mapungufu. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba iende ikafanyiwe marekebisho, ikiwa imekamilika kikamilifu tutaileta kwenu. Sasa naomba tusikilizane basi, tusikilizane waheshimiwa viongozi. Taarifa hiyo haitaweza kuletwa kwenu mpaka iweze kupitishwa na kamati tendaji. Sasa kama kamati tendaji waliikataa, kwenu nyinyi mngeweza kuikubali ndugu zangu? Sasa mimi naomba hekima tu ya kawaida, ninaomba mpokee hiyo taarifa ya kamati tendaji iliyotolewa kama ilivyopokelewa na kamati tendaji yenyewe. Tumeelewana vizuri waheshimiwa viongozi? Kwa hiyo tumeipitisha taarifa hii ya kamati tendaji. Naomba utulivu.
Naomba utulivu. Waheshimiwa viongozi, naomba utulivu. Waheshimiwa viongozi, ninaomba utulivu. Busara, hekima itutawale. Peoples! Wanawake! Mheshimiwa Katibu wa Lindi na wenzio, Mheshimiwa Katibu wa Lindi na wenzio, waelekeze wenzio, hiki ni kikao, sio genge. Umeelewa? Kwa hiyo lazima tufike wakati tukubaliane. Wangapi wanasema taarifa hii imekubaliwa? Naomba tunyooshe mkono. Na wangapi wameikataa? Waliosema kuhusu walioikataa wako wachache, na waliokubali tumeipitisha taarifa hii. Naomba tuendelee na kikao. Waheshimiwa viongozi, naomba tuelewane. Aya, kuhusu taarifa karibu.
Peoples, wanawake. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa viongozi wote mlioko kiti cha mbele, itifaki imezingatiwa. Mimi nilikuwa naomba kwa hekima tu na kwa upendo, hii taarifa kweli mmetu, lakini hatujui. Tunakumbuka kwamba tunakuwa na miradi mingi sana ya vitenge, tunauziwa vitenge akina mama, tunanunua. Mngetueleza hata kidogo tu kwamba jamani, tunafanyaga hivi, tunafanya hivi, tunapata hiki. Sasa taarifa ya shilingi 50 50 hatuelewi hata ni ya nini, ni kiambatisho. Mngeelezea basi hata taarifa hiyo ya 50,000 50,000 ni ya nini, ni mchango wa kila jimbo au ni biashara imefanyika? Kwa sababu sisi wa chini wenu ambao tuko katika majimbo tunajifunza kutoka taifa, ili na sisi tukafanye hivi hivi kama nyie, tukitoa taarifa tutoe taarifa hivi kama nyie, ndio tuweze kuendelea katika huko jimboni, mikoani na kila kitu. Lakini tukizimazima hivi hivi na sisi tunaenda kuzimazima hivi hivi, ndio mnakuta hatuchaguliwi.
Asante sana. Ni hivi ndugu zangu, taarifa ya fedha ilikataliwa jana kwenye kikao cha kamati tendaji baada ya kuonekana ina mapungufu. Sasa tunaileta hapa ili iweje? Wajumbe wa kamati tendaji waliomba ifanyiwe marekebisho. Mara baada ya kufanyiwa marekebisho, basi tutawaletea kwenu. Katika kamati tendaji hiyo kuna viongozi wenu wa kanda, kuna viongozi wenu wa mikoa. Itakapokuwa tayari tutaitishana katika kikao cha kamati tendaji, watakuleteeni katika ngazi zenu za majimbo na wilaya. Tatizo liko wapi? Mimi ninadhani waheshimiwa viongozi, ifike wakati lazima busara zitumike na tuaminiane, kwa sababu walioikataa hii taarifa ni viongozi wenu wa kanda ambao ni mabosi wenu na viongozi wenu wa mikoa. Mmenielewa vizuri eh? Sasa mimi ninadhani naomba tuwe tunaaminiana. Asanteni sana.
Mimi nimeshashukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, sasa tuna Tutumie fursa hii tuwape wajumbe wengine wa sekretarieti washukuru, then tushuke tuikaribishe kamati ya uchaguzi. Dakika moja moja tafadhali.
Wanawake, wanawake, wanawake. Waheshimiwa wajumbe, binafsi nasema asante sana. Tumefanya kazi kwa pamoja kwa muda wa miaka 4, tumeshirikiana na sasa wakati mimi binafsi wakati wangu umeisha. Ninasema asante sana. Tunawakaribisha watakaokuja wapya wafanye kazi, waendeleze gurudumu hili katika sekretarieti ya BAWACHA Taifa. Kwa hayo machache nasema asante. Nafasi yangu ilikuwa mwazini wa BAWACHA Taifa kwa muda wa miaka 4. Nasema asanteni sana kwa ushirikiano wenu.
Peoples, wanawake, wanawake. Na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru mkutano mkuu na wajumbe kamati tendaji. Tumefanya kazi kwa pamoja ndani ya miaka 4. Kila laheri, tuendelee na uchaguzi kutafuta viongozi wa kitaifa. Mwenyezi Mungu ende akatuongoze katika uchaguzi uliokuweko mbele yetu. Peoples.
Asante sana. Makamanda Peoples. Peoples. Wanawake. Mbona mmelala sana, ndo kwanza saa 1. Wanawake. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Bahati Chumuhaji, naibu katibu mkuu Baraza la Wanawake Zanzibar. Lakini naongea hapa kwamba leo ni kesho huenda nikamaliza muda wangu, lakini tumie fursa hii na nafasi hii leo kuwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu, wakiwemo na wajumbe wa kamati tendaji na viongozi wa kamati kuu ya chama chetu pendwa. Niwashukuru sana kwa muda wote ambao mulitoa ushirikiano wenu wa dhati kabisa, mkaungana na sisi kwa kila hali, jua, mvua, tukapambana kwa pamoja mpaka leo hii hapa tulipofikia. Nawashukuru sana na nawaombea sana wale waliotoka mikoani waweze wakafika hapa, basi turudi salama usalimini. Nawashukuruni sana sana sana. Peoples.
Wanawake, wanawake. Na mimi niwashukuru kipekee kwa muda ambao tumefanya kazi kwa miaka 4. Nimeweza kupita kwenye kanda zote na nimekuwa joku kwenye majimbo mengi sana. Nimeshirikiana na nyie mpaka ngazi ya chini kabisa. Ninawashukuru mno, tumefanya kazi kubwa. Niwatakie uchaguzi mwema.
Haya, na mimi niseme asanteni sana, Mungu awabariki. Narudia tena tu, nimejiuzulu rasmi nafasi ya ukaimu ya mwenyekiti BAWACHA Taifa. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki. Wasimamizi wa uchaguzi, karibuni sana.
Jamani, wapigieni basi makofi na vigelegele jamani. Haitoshi jamani, makofi na vigelegele. Namna hiyo, miaka 4 si haba ndugu zangu. Kwa hiyo naomba sasa kwa heshima na taadhima, waheshimiwa viongozi, mtakwenda kukaa katika meza hiyo walipo wasimamizi wetu wa uchaguzi. Waheshimiwa, naomba ni wakaribishe meza kuu mwanasheria wa chama Advocate Jonathan Mndeme Akifuatana na mzee wetu Profesa Rwaitama na mzee wetu Mzee Fredi Kinyondo, ndio watakuwa wasimamizi wetu wa uchaguzi siku ya leo. Wapigieni makofi na vigelegele. Wakaribisheni kwa vigelegele wakina mama. Hawa ndio watakaosimamia kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu unakwenda vizuri. Asanteni sana.
Hiki ni kiapo cha wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda.
Tangazo, Jerry na Apollo tunawaomba mbele. Jerry na Apollo tafadhali, popote walipo waje meza kuu.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Chadema ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Chadema.
Hiki ni kiapo cha wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Chadema ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Chadema ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Aya ya katiba,
Haya ya katiba,
aya ya katiba,
haya ya katiba,
katiba.
Peoples, wanawake, wanawake, asanteni sana. Kama ambavyo nimetambulishwa, naitwa Mdeme, ni mkurugenzi wa sheria kutoka ofisi ya Katibu Mkuu. Niko mbele yenu na Mheshimiwa Kinyondo na Dr. Azaveli Rwaitama. Tutategemea ushirikiano kutoka kwenu mpaka tutakapohitimisha zoezi hili zito.